You ladies and gentlemen, exposinga hapa chilling. Unajua stima ikipotea na kuanga useless sana. Na kuanga nimesuba sina kazi ya kufanya. So mi hupitia media kidogo. So leo nimepitia tu
Ile goshodo inajifanya
inaitwa FYP eh? Aka nyang'au kamenidea. Hebu sikia hapa.
goshodo inajifanya ndio inajua kuangalia namba plate za gari za watu. Matako hii ukuje angalie hii. Enda hii nataka hiyo angalie utuwekee YouTube. Tuwekee YouTube za hii nataka kuona hiyo video nikipost. Nyanga nya wewe. Cha upuzi.
Unajua kuna kitu kimoja unaambiwa kwamba usiwahi jaribu hata siku moja kuingiza kidole kwa matako ya simba. Ukiingiza kidole kwa matako ya simba sasa leo acha niwafanyie haraka sana, nataka niwafanyie haraka sana na nitawashughulikia haraka sana. Amesema niweke pale kwenye YouTube, so sitawaweka hapa sana iti mkae mpoteze muda. Jawabu lipo, nimeambiwa nitafute number plate ya gari niweze kuleta, nionyeshe number plate ni ya nani, gari ni ya nani, yani kujaribu convince vijana kidogo, vijana wadogo wadogo na labda millennials ambao akili hawana, wameacha kwa tumbo za mamao, ili waweze kuibiwa. Sasa leo hii information nakupatia ndugu yangu, unaweza confirm worldwide, unaweza confirm Kenya nzima, na najua hapa naenda kumwaga unga, utanisamee ndugu yangu, kwa sababu sasa itabidi tu, unajua ukishaulizwa jibu nawapatia. Without further ado, let us get to reality. So first of all, gari ya Kenyan Prince alikujaga nayo ilikuwa nini? Ilikuwa convertible Mercedes Benz ambayo Chuka Kenyan Prince, sorry, yenye alikuwa anasema ni yake, si ndio? Nataka nionyeshe mwenye ambaye anawapatia haya magari ama plug wa magari ambapo show lazima ipigwe ndio ili magari yaweze kuuzwa. Huyo nitaonyesha plug kwanza ni nani? Anaitwa, ukienda kwenye TikTok nataka uende umsearch mtu anaitwa Jaime Super Rides. Kama unafikiria na kudanganya, we fika pale TikTok uangalie magari yanaletwa na nani, yanaletwa na mtu anaitwa Jaime Super Rides. Okay? Hizo ni makelele za wapi hizo? Jaime Super Rides. Hebu kwanza niweke bando. Unajua dawa ya mpumbavu ni kumpa dawa. So huyu jamaa uuza magari anaitwa Jaime Super Rides, okay? Na Jaime Super Rides kama tu any car broker dealer lazima apate venye ata advertise gari. So hutu tu vijana hutu ndo huwa tunatumika pale kupiga kipindi moja safi, na unaweza enda kumwangalia pale TikTok, okay? Unaweza mfuata kwa account zake ukitaka gari. Gari nzuri tu, msi hata kuplug na gari. Huyu anaitwa Jaime Super Rides, okay? Yes, unaweza enda hapo utaona hizo gari zote. Mimi usipige vipindi mimi. Okay, ndio huyo hapa sasa after wameamua kupiga kipindi. Lakini swali ni je, okay, tuseme amewaletea hizi magari, nani ananunua hizi magari? Nataka leo niwaonyeshe mmoja wa wakurugenzi wa Tag Option hapa hivi, okay? Umeona hapo? Ukienda kwa akaunti yake utapata kazi yake ni kusimp na utu forex trader, alafu anaenda kupiga pale vipindi na ile wash wash inafanyika hapa leo, utaweza kujua. Ameuliza, wacha ajibiwe. Ukiangalia it is the same location ambapo vijana wanapigiaga kipindi, sijui kama unajua hapo hiyo area code ya it is the same location, so it's a number of youth wenye na ambao wamekuwa wakifanya huu mchezo. Sasa nataka nikuonyeshe, mnakumbuka pia kuna hii gari hapa, sijui kama mnakumbuka hii pia ililetwa kwa kipindi sometime back. Pia waonyeshe akona TX Forex Trader ya. Sasa nataka nionyeshe, yani hii ujue niko idle, I'm not even doing my serious research. Juu nikiamua kufanya research nyinyi si mnanijua. Sasa hapa kuna klabu walikuwa inaitwa Al Capone. Nataka uone sura ya mtu ambaye anapelekwa klabu, hajui atakaa wapi, lakini kuna sura hapo nataka ushike, ukuwe makini kidogo. Nataka uangalie hapo.
Sio kama mnaona vizuri kweli, mnaona vizuri.
Yes, my boss. Yeah, unasemaje? Unataka wapi? Unataka wapi? Unataka kuspend ngapi leo? 100K kwenda juu. 150.
Kijana alikuwa juu atakaa wapi, lakini najua kuna video, kuna pale hamjaona vizuri. Acha niwaonyeshe. Acha niwaonyeshe. Acha niwaonyeshe, niwafunze kufanya research. Kitu na ambacho wengi hamuoni. Sasa wale mayuta ambao wanamezeanga mate maisha ya watu, hakuna kitu mbaya kama kutumika kaa tishu. Nataka uangalie sura. Unaona hii sura imechungulia hapo? Hapa hivi. Yes, ndio mmoja wa representative wa Better Binary na Tag Option. Wanawake na Waarabu eh. Sasa huyu kijana ukienda kwa akaunti yake, unakumbuka hii ndio mlikuwa mmeambiwa, hii ndio mlikuwa mmeambiwa ni gari ya CPK. Sawa sawa. Actually mwenye magari pesa zenyu zinaenda hapa. Huu ni mmoja wa hizi magari ambazo naziona zinaandikwa hizo, oh, kuja uone sasa number plate ni ya nani. Hizi number plate zote zinakuwa registered under these boys. Ni kwa sababu huyu jamaa, na nitakuwa naonyesha akaunti yake pale kwenye Facebook. Utanisamee kwa sababu unajua mimi hufanya research yangu mbaya sana. Mimi hufanya research mambo bad eh. Ukikuja pale Facebook utampata anaitwa Edward Komba. Edward Komba bado ndio amepose na hizo magari. Huyu kijana alikuwa tu kijana mdogo tu, kijana na ambaye anafanya tu usafi usafi wake pale, unajua usafi usafi eh? Alikuwa mtoto mdogo sana. Ndio the same same car ambapo at the same time mlikuwa mnaambiwa CPK CPK, ndio hiyo hapo hivyo gari, unaelewa? Sasa mimi nawaambia, ujue hii ni idle, niko tu idle, si eti niko na kitu ya kufanya, si eti niko na kitu ya kufanya, okay? Si eti niko na kitu ya kufanya. So huyu kijana ukienda kwa nia yake utaelewa nasema anaosha nini. Wewe utajua tu anaosha nini. Sawa sawa? Utajua tu anaosha nini. Mimi usiniulize anaosha nini. Enda pale ndio uta realize yeye ndio ako nyuma ya kina CPK. He happens to be a programmer and he happens to have joined hands with some people in Saudi Arabia. Uko inaitwa si Saudi Arabia, uko Dubai. That is where your money is going. And also he's an aspiring upcoming MP. Sawa sawa. So pesa yenyu ukiniuliza pesa yenyu inaenda wapi? Pesa yenyu very soon ndio kufanyiwe proper wash wash, pesa inapelekwa kwa siasa kijana. Unaelewa? Pesa inapelekwa kwa siasa. So nyinyi mnadanganywa hapo na football kiasi kiasi, mnachezeshwa akili na tuvijana tuwili hapa. But then ni watatu, kuna KU Kenyan Prince, kuna CPK, alafu kuna huyo mwenye anajiita Trader Binary. Okay? And more are going to come because at the end of the day hawa wakishawaonyesha wanaishi maisha, pesa inaoshwa nyuma ya tent, wewe unaendelea kufikiria wasawa na trade, but literally ni hizo gari ziletwe zionyeshwe, by the way a car has been bought, pesa zinasafirishwa zinakuwa clean, zinapelekwa pale, zinapelekwa zingine zinarudi. Watu kama hao ndio wanaendelea kufaidika, lakini kijana gunia yeye atakuwa pale akikwambia CPK mwenyewe, CPK mwenyewe. So mkitaka kujua pesa binary, one of the persons inaenda hapo hivi. So icheza na mimi, kinijaribu nikiamua nikae chini pale, mwombe stima isikuje. Aya, sasa wewe ati gari gari, angalia number plate. Hakuna number plate hapo bro. We know whom the cars belong to. You're just used toys, eh? Anyway, stay guided.